Mwenyekiti wa tuzo ya Nobel iliyoko mjini Oslo nchini Norway, Berit Reiss-Andersen ametangaza kuwa kamati hiyo imewapa tuzo ya amani ya Nobeli ya mwaka 2018 Dennis Mukwege na Nadia Murad kwa juhudi zao za kutokomeza unyanyasaji wa kingono kama silaha ya kivita. Washindi wote wawili wamechangia katika mapambano dhidi ya janga la unyanyasaji wa kingono na kutoa mchango mkubwa katika kuumulika na kuupinga uhalifu huo wa kivita. Dennis Mukwege, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amejitolea maisha yake yote kuwatibu maelfu ya wahanga wa ubakaji nchini mwake. Tangu kuanzishwa kwa hospitali ya Panzi mjini Bukavu mwaka 2008, Daktari Mukwege pamoja na wafanyakazi wake wameshughulikia maelfu ya waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono. Unyanyasaji huo unasemekana kutokea kufuatia vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe nchini Kongo ambavyo vimesababisha mauaji ya zaidi ya raia milioni 6 nchini humo. Mshindi wa pili Nadia Murad ni mwathirika wa unyanyasaji wa kingono. Mwanaharakati huyo kutoka jamii ya Wazidi ya Iraq amekuwa akijitokeza kwa ujasiri kuzungumzia madhila aliyomkuta yeye na wenzake na amekuwa mstari wa mbele kutetea wahanga wa unyanyasaji wa kingono.
More than 50,000 women in my clinic.
Dennis Mukwege na Nadia Murad wote wametoa mchango wa kipekee katika kufichua visa vya unyanyasaji wa kingono katika mizozo na vita na kusaidia kuwatangaza wahusika wa uhalifu huo ili wawajibishwe kwa matendo yao.
And I see